Kwa namna unavyoitazama sasa, turudi kwenye kikosi cha Simba na Yanga, ubora wa vikosi hivi viwili, pengine wewe binafsi ukikaa uhalisia, ukitazama Yanga na Simba, unaona timu gani bora kushinda?
Unajua kuna baadhi ya maeneo Yanga wana ubora mkubwa sana na baadhi ya maeneo nadhani Simba wanawezekana wakawa wanaobiti Yanga. Simba kwa sasa hivi nadhani kwenye idara ya ushambuliaji kwa maana ile main striker, striker anayesimama, striker kiongozi. Simba ni kama vile wanakuwa wanaingia toka, yani hawana mshambuliaji ambao wanaweza kuwa wanamtegemea sana zaidi ambaye anaweza akawapa matokeo. Yes, mwalimu amekuwa akifunga lakini bado amekuwa hana nyakati nzuri. Jonathan Sowah unaona kuna amekuwa anaingia toka, ametoka kufungua mechi tano hapo nyuma, hakuwa ana ubora wake aliokuwa nao wakati uko Singida sio huu alionao sasa hivi. Unaona ameingia kwenye sakata sasa hivi ni kama vile amesimamishwa na timu yake. Lakini Yanga ukienda ukiangalia kwenye idara ya ushambuliaji wana machaguo mengi sana. Wana Prince Dube, wana Depu ambaye ni au ni top striker wote. Lakini eneo ya pembeni kwa maana viungo washambuliaji, Simba na viungo washambuliaji wazuri sana. Wana Anicet Oura, wana Clatous Chama ambaye anajulikana, wana Libasse Gueye, unaona wana Elie Mpanzu ambaye bado kama vile anajitafuta. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye maeneo ya kiungo mshambuliaji Simba wako bora zaidi. Yanga yes wako bora, lakini unaona magoli yao mengi sana yanatoka katika eneo la katikati, yani kwa maana ya ushambuliaji, na wakati mwingine unaona viungo wao wa chini wakina Mudathir wanafunga. Kwa kwenye maeneo mawili Yanga inawezekana kawa na ubora kwa maana kwenye ushambuliaji Simba sio bora sana, lakini kwenye viungo washambuliaji Simba nadhani wanawezekana wakawa bora zaidi, na unaona Simba wanategemea sana sasa hivi kwenye magoli yao yafungwe na viungo washambuliaji. Ukirudi kwenye idara ya center back, Yanga wako solid, unajua wana goalkeeper ambaye amekuwa na misimu karibu minne, misimu minne ya mafanikio Yanga. Nadhani Djigui Diarra amekuwa akichangia hivyo. Wana center back pair ambayo imekuwa ikicheza muda mrefu sana. Unazungumzia Bakari, unazungumzia Diki na Baka. Wamekuwa wakipishana, kuna wakati wakicheza pamoja, wamekuwa na nyakati nzuri zaidi. Pembeni wana watu wawili ambao walikuwa Simba kipindi cha nyuma, wana Mohamed Tshabalala na Israel Mwenda ambao wamekuwa na performance bora zaidi. Simba maeneo ya pembeni ni kama vile bado wana struggle, wana Kibabage ameingia, yes, unajua Kibabage ni kama vile nimemuona amekuja vizuri sana. Shomari kadhalika naye amekuwa hana form nzuri sana hapa mwishoni. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna baadhi ya maeneo Yanga wako bora, kuna baadhi ya maeneo yako Simba wako bora. Sasa itategemea nani atachanga karata zake vizuri kwenye mechi ya kesho. Na naamini kabisa ni mechi ambayo unajua kuna nyakati kuna mechi zilikuwa nyuma hapa zinachezwa, Simba walikuwa waoga kupishana na Yanga. Lakini mimi naamini sasa hivi Yanga wakiamua na wenyewe kuwa kupishana na Simba moja kwa moja, kuna baadhi ya nyakati ambazo watakutana na madhara sana, kwa sababu Simba na watu ambao wanaweza kukupa madhara.
Mechi ya kesho ukitazama Simba kuna kutoboa?
Ya imani yangu inanipa kabisa kwamba
mara ya saba, hii mechi ya saba, kwa hiyo mtakubali kufungwa.
Hii mara sita naamini kabisa zitakuwa zimefika mwisho. Mimi naamini kabisa kesho Simba kama sio kupata pointi moja wanaenda kupata pointi tatu. Naam.
Ujasiri huo unakuja baada ya kuona nini?
Naamini unajua kuna wakati mwingine unajua cha kwanza kabisa unaamini na kikosi chako. Simba wana kikosi ambacho kinaweza kikikupa matokeo. Kwa sababu yes, Simba wametolewa kwenye maklabu bingwa na Yanga pia wametolewa kwenye klabu bingwa. Angalia mechi Simba anavyozicheza hizi mechi za karibuni. Kwa hata mashabiki wao wana imani. Simba ilitoka draw na Dodoma Jiji, lakini ulikuwa huoni kama kuna washabiki wanatupia shutuma kwa kocha au wachezaji. Hiyo inakupa imani kwamba bwana wamelizika na timu yao. Yes, timu inaonekana ina flow vizuri, inacheza vizuri, inatengeneza nafasi. Kuna baadhi ya nyakati tu wanakosa magoli. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Simba anakwenda kupata matokeo.
Kwa namna ukimtazama kocha labda pengine Steven Barker ambaye amekuja anaonekana amekisuka kikosi kizuri kweli kweli, na upande wa pili ukitazama kocha wao, hawa makocha wanawapimaje utofauti wao mkubwa sana unaoona?
Ni makocha wawili ambao ni kama vile wana uzoefu na soka la Kiafrika. Huyu Gonzales alikuwa Angola kule, kwa ana uzoefu, anawajua wachezaji wa Kiafrika. Steve Barker muda mwingi sana ametumiwa akiwa kule South Africa na mara mwisho alikuwa Stellenbosch. Kwa hiyo unaona ni makocha wawili ambao ni falsafa zao ni kama vile wanajaribu kuziingiza sasa hivi. Ujue Yanga ni kama vile ni timu fulani ambayo imeshakaa muda mrefu, ni kama huwa inamhitaji mwalimu tu aje na mfumo gani. So wakina Max, wakina Abuya ni watu ambao wameshacheza wanaelewana muda mrefu. Simba ni kama vile imefanya maingizo mengi. Una Libasse Gueye, una Clatous Chama, wakina Kibabage, au wote wameingia sasa hivi, lakini wanaenda kupata nafasi. Wakina Ismail Toure wanaenda kupata nafasi. Kwa unaona mwalimu wa Simba ni kama vile naye anatengeneza timu yake katika falsafa vizuri, kwa sababu Simba sasa hivi ukiamka ni kama vile unaona kikosi chake kiko kina watu fulani tofauti na Yanga. Yanga wamekuwa kuna baadhi ya watu wamekuwa wanaingia toka. Kwa mfano kesho ukiniuliza kwenye daya ya beki wa kushoto, naweza kukwambia naweza kaanza Boka au anaweza akaanza Tshabalala, kulia anaweza kaanza Mwenda au akaanza kucheza mwanali Yao Kouassi. Kwa hiyo unaona kama vile Yanga kuna baadhi ya maeneo wamekuwa kama vile wana labda leo wataanza nani. Yes, wamekuwa na ubora hawa ambao wanakuwa wanapokezana wanakuwa na ubora. Kwa hiyo mimi naamini ni makocha wawili ambao wanajaribu kuingiza falsafa zao, kwa sababu unajua bado hawana muda mrefu kwenye timu zao, kwa sababu unajua, kumbuka hizi timu wakati unaingiza falsafa zako, kumbuka tayari unatakiwa uwe unapata matokeo. Kwa hiyo sio unaingiza falsafa kwamba tu tunasubiri matokeo kwamba msimu ujao sio labda vipi. Wakati tunaingiza falsafa tucheze vizuri na tupate matokeo pia.
Kwa namna unavyotazama Simba, pengine ndoto za ubingwa zipoje kwa sasa, ukizingatia bado wapo nyuma, Yanga wanaongoza kwa sasa kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama nyingi zaidi kuliko nyie na mechi imecheza sawa. Mbio za ubingwa mnazitazama vipi kweli? Kwa sababu Yanga pia nao wanazidi kufanya vizuri zaidi.
Mimi naamini kabisa Yanga wata drop point na naamini kabisa Simba ili waweze kutengeneza mazingira mazuri zaidi ni kuchukua point kwa Yanga, kutokutengeneza gap kubwa, kwa sababu kama Simba akifungwa kesho ina maana atatengeneza gap la point 8. Na ujue unapozungumzia Yanga na Simba ni timu chache sana ambazo zinaweza zikacheza na Simba na Yanga zikazinasibu kwamba zinaenda kuchukua point. Wewe inatokea tu uwanjani. At least Azam wanaweza kaingia kucheza na Simba na Yanga wakaonyesha ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ndoto za ubingwa au kwa maana kwamba resi za ubingwa bado ziko on, kwa maana kwamba yoyote ana nafasi ya kutoa ubingwa, kwa sababu unazungumzia leo hii Simba na Yanga ni kama bado ziko nyuma mechi nyingi sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ndoto, yani mbio za ubingwa bado, yani farasi wawili, farasi wale, kwa maana kwamba unapozungumzia Simba na Yanga wataendelea kushindana, kwa sababu hata Azam na pia hayuko mbali. So hata Azam naye pia anaweza kuwa mshindani, kwa maana kwamba anaweza kumbuka Azam bado na Yanga hajacheza mechi. Simba na Singida bado hawajacheza mechi. Yanga na Singida bado hawajacheza mechi. Kwa hiyo ni timu ambazo zinaweza zikaenda zikapambana, kuna mmoja anaweza ka drop point. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ndoto za ubingwa bado, yani ni mapema mno sasa hivi kuanza kuzizungumzia.
Bado, lakini pia mnaiombea Yanga endelee kupoteza.
Ya of course lazima mpinzani wako umwombee njaa, na wakati unamwombea njaa lazima wewe ukikutana naye lazima uchukue pointi kwake.
Mkikosa hapo mtakuwa hamna cha kusema tena.
Hapana, bado cha kusema kipo, na tuweze kusema hata kitokea tumepoteza, kwa maana katika hali ya mchezo kusema kwamba tutakuwa tumekata tamaa, bado mimi naamini kabisa hizi mbio ni ngumu sana na zinaweza kwenda kuamuliwa kama msimu jana, mpaka mechi za mwisho kabisa zinaweza kuweza kuamuliwa. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naamini kabisa Simba bado kwenye ndoto za ubingwa wapo na nafasi ya mechi ya kesho kupata matokeo nafasi kubwa sana.
Zanzibar tunaenda?
Zanzibar inshallah tunaweza kwenda. Ya, tunaweza
Kwani tunaweza, mwenyekiti wa matawi Dodoma hapa bwana, unawezaje kwenda?
Inawezekana ujue mechi hii, ujue mara nyingi sana sisi tumekuwa tukienda mechi ambazo tulikuwa tukicheza kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Ujue Zanzibar kidogo kuna umbali na kuna gharama ambazo pia inawezekana tulikuwa hatujajiandaa kwenye hilo. Kwa hiyo na mwezi mtukufu.
Lakini hamkujua dabi wiki nzima hii imeshabadilishwa uwanja.
Dabi tumejua, ujue Na uwanja wa Zanzibar ujue kumbuka ni uwanja ambao hauingizi watu wengi kama uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na SGR ipo.
Sasa kuna namna ambayo unaweza ukaenda na usipate nafasi ya kuingia, au unaweza ukaenda usikae eneo ambalo ni rafiki sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa wale watakaoenda inshallah wataenda kutuwakilisha.
Unaambiaje mashabiki wa Simba?
Tuje kwa wingi tu. Mimi naamini kabisa tunaenda kupata matokeo. Kwa wale watakao wanapata nafasi, naamini kabisa tutakaoenda kuja kwa wingi sana. Wasiwe na uoga kabisa na hii mechi.
Tambo zipoje huko mkikaa na mashabiki wa Yanga?
Of course tambo kwa maana kwamba wao wanajivunia kitendo cha kufunga mara sita. Kwa kuna namna lazima wewe unabisha tu, lakini kuna ile kitendo cha kufunga mara sita mfululizo.
Unaojua.
Kwa maana uhalisia kwa mechi inayokuja nitakuwa muongo. Lakini kwa hizi mechi zilizopita, Unasema kwa maana kujitumua, lakini Kunajikuta kwa maana kwamba mechi sita unajua ni nyingi, unajua mechi sita mtu anakufunga back to back mechi sita ni nyingi.
Mnashindwa cha kusema. Lakini unakataa.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa baada ya mechi ya kesho, kwa maana kesho inshallah saa 6 wakati watu wanaanza kula daku, hadi itakuwa nyingine kabisa.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, huyo ni shabiki wa klabu ya Simba amemaliza hivyo kuelekea dabi ya Kariakoo hapo kesho ambayo itachezwa visiwani Zanzibar majira ya saa 2:15 usiku. Tuko pamoja, hii ni Simkwai TV, mimi ni Emesto Eliud.